Yes, sisi kama watu wa one term lazima tukue makini sana. Nimegundua kitu na hii serikali ya UDA. Hii serikali ya UDA wameanza kumea pembe. Ona hawa vijana wanaitwa goons. Hawa vijana wanabebwa kwa pikipiki. Wanabebana kwa pikipiki vijana watatu watatu na marungu. Na Ruto akienda kila mahali, ameenda kulaunch, ameenda kufanya nini, wanafuata Ruto. Watu wa one term, tukue makini. Ruto ana recruit vijana wale ambao watapigana na watu 2027. Anawa recruit. So mimi nimewaambia, nimewapatia siri, hiyo ndo kitu inafanyika kwa UDA government saa hii vile tunaongea. Kwa sababu ya nini? Wakati Sifuna na Babu na Orengo na hao viongozi wengine walikuwa kule Kakamega, kuna magoons walikuwa wanazunguka Kakamega County, Kakamega Town. Walikuwa wanazunguka wamejazwa kwa malori, wamebebana kwa mapikipiki na wamebeba marungu. Alafu juzi Kisumu kuna Kalinda ground ilikuwa mahali Kisumu West. Gladys Wanga ndiye alikuwa anaongoza hiyo. Ulisikiza vile former Kisumu Central MP Ouda ama Ouda alikuwa anaongea mbele ya Gladys Wanga, akasema wale ambao watajaribu kukanyaga Kisumu watapelekwa mbinguni waende waongee na Mungu. Ulisikia hiyo maneno? Na maandamano ya 2025 last year, ile ya Ojwang, the late Ojwang, uliona vile Sakaja alikuwa na recruit goons. Mpaka leo DCI hawajamshika, bado yuko tu, tena ni governor. Tena yeye ndiye alirecruit goons. Magoons walipita pale kwa ofisi yake wakasema, "Governor, tumelinda jiji vile ulituambia." So hawa magoons wanakuwa recruited pole pole. So United Opposition leaders, kuweni makini sana. Hawa magoons wanakuwa recruited. Inafaa tuvunje pembe ya hawa magoons mapema. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, hawa magoons pembe zao zivunjwe mapema. Ruto ana recruit goons.